Tumecheza mechi muhimu, mechi muhimu, mechi nzuri ambayo tulikuwa tunahitaji kama Tanzania Prisons. Ni mechi ambayo uongozi wa timu chini ya mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka, kila mmoja kwenye timu, mwenyekiti wa timu Enoch Mwanguku Lupyuto na uongozi wa timu kwa ujumla mpambana. Shukrani za dhati kwa benchi la ufundi chini ya mwalimu Hamed Abdallah Juma Bares, lakini pia shukrani za dhati kwa wachezaji wote na uongozi mzima wa Tanzania Prisons wampambana, kazi imefanyika. Ilikuwa ni mechi muhimu kwetu kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi pointi 3 katika mchezo wa leo ili tufikishe pointi 28. Maana pointi 3 hizi ni nini? Kwa sababu tulikuwa tunawakimbia RuvuShooting kwa tofauti ya pointi 8 sasa, na tunamwacha Polisi Tanzania kwa tofauti ya pointi 9. Kwa hiyo ni janga la Prisons kushuka daraja hilo liondoeni. Kilichobaki sasa Prisons namna gani anatoka kucheza playoff? Yaani namna gani timu inatoka isicheze playoff? Ndio kitu ambacho tunakifanya kwa hivi sasa, na ni waahidi kwamba Prisons itakuwa timu ya kwanza kushinda katika uwanja wa Nyankumbu Geita, na tutakwenda kufanya hivyo tarehe 24 mwezi huu. Kwa nini nasema na kujiamini? Kwa sababu sisi ni Prisons, tunataka jambo letu, tumeshinda katika uwanja mgumu wa Majaliwa Stadium pale Ruangwa Lindi. Kwa hiyo tunaamini kwa mentality hii, kwa winning spirit hii, tuna uwezo wa kufanya maajabu Geita na kule Kagera. Lakini kubwa ni pongezi nyinyi waandishi wa habari wa Mbeya, ama hakika mmefanya kazi kubwa kwa maisha ya Mbeya, mmekuja kwa wingi uwanjani, mmeonyesha wachezaji wetu, mmeonyesha ushirikiano na sisi kama Tanzania Prisons. Lakini tunashukuru wadau wenyewe walioitikia kuja hapa, na hii ni Pasaka, Pasaka imekuwa nzuri kwao na ni Pasaka ambayo imekuwa na furaha pia kwao. Nataka niwaambieni, ikicheza Mbeya kila mwana Mbeya huwa anafurahi, na ninyi waandishi mmefurahi, wana Mbeya wamefurahi, chama cha soka cha Mbeya kimefurahi, na maziko yetu ndio uwanja huu. Tumetaka point 3, tumezizika. Nilizungumza, msiba ulikuwepo, zilikuwa taratibu za mazishi. Tunashukuru uwanja huu mazishi yamefanyika, na kila la heri kwa marehemu. Mdomo tumeukata, tumewakiza na Atletico Madrid. Barcelona imepotea.